Hallelujah. Inua tu mikono yako mwambie Bwana wewe. You are the most high God. No other God like you, Jesus. We worship, we surrender to you. We thank you, mighty Father. In your own words, I speak to God. Tell him how wonderful he is, how great he is. He is a wonderful, gracious God. We thank you, we bless you, Jesus. You are worthy, O God. We thank you, we bless you, Master. Thank you, mighty God. Thank you, King of Glory. Yes, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Yes, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Sing yes, yes, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Yes, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Yes, yes, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Jesus, Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Jesus, Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Jesus, Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Father, Father, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. You're not a man, oh, you're not a man, oh. You are the God who opens doors that no man can shut. No man, oh, no man, oh. You are the God of everything, no one like you. No one, no man, oh, no man. You are the God, you are the God who opens You are worthy of my praise. Sing, hey, hey, hey. You are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Hey, hey, hey. You are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Father, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise. Jesus, Jesus, you are worthy of my praise. Oh, you are worthy of my praise.
Pigia Bwana makofi mazuri, anastahili sifa za mioyo yetu.
Ye Mungu wangu nakuabudu. Yesu wastahili, wastahili sifa na moyo wangu nakuabudu, uliniumba nikuabudu, nakuabudu, nakuabudu. Hey, hey, nakuabudu, nakuabudu. Yesu, Baba wastahili, wastahili sifa za moyo wangu, nakuabudu, nakuabudu, uliniumba nikuabudu, nakuabudu, nakuabudu. Hey, hey, Mungu wangu, nakuabudu. Yesu,
Yesu, pigie Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Hallelujah. Amen and amen. And God is able to make all grace abound towards me, that I always having all sufficiency in all things may have an abundance for every good work. Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Hiyo ikawa sehemu yako kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa kazi njema, wapigie makofi wanakwaya. Aha. Na wewe ambao umefika, wewe ni wa maana, unaenda mbali. Bwana akakuwekea utofauti kwa jina la Yesu Kristo. Amen and amen. I want us to honor the grace of God upon our parents once again. Tuweke makofi yetu pamoja. Heshimu neema iliyo juu ya wazazi. Amen. Amen. Asante, unaweza ukaketi ushiriki neno la Bwana. Taendelea mahali nilikomea, but nitaangalia what the outcome ama what grace does. Neema inatufanyia nini? Mtu akipokea hii neema ambayo tulisema it is unmerited favor of God, tukasema it can be merited by the reason of honor, by giving and receiving, by serving a higher grace, by prayer and fasting. Sema can be accessed by a higher rank, speaking words of grace upon you, by humility, by what else? Yeah, etc., etc. But I want us to see what grace does. Ama tukipokea hii neema, nini ambayo inaweza ikatufanyia? Ama hii neema ambayo ni ya muhimu sana, ni nguvu za Bwana. Ukipokea inafanya nini? Number one, I want us to read 2 Kings chapter 4, verse 1. Then spoke Elisha unto the woman whose son had been restored to life, saying, Arise and go thou and thine household, and sojourn wherever thou canst sojourn. For the Lord has called for a famine. Yeah. Some famines are called by the Lord, and shall also come upon the land 7 years. And the woman arose and did after the word, after the saying of the man of God. And she went with her household and sojourned to the land of the Philistines 7 years. Verse 3. And it came to pass at the 7 years end that the woman returned out of the land of the Philistines, and she went forth a city unto the king for her house, to cry for the king for her house and for her land. Verse 4. And the king talked with Gehazi, the servant, man of God, saying, Tell me, I pray thee, all the great things that Elisha has done. And it came to pass, as he was telling the king how he had restored a dead body to life, that behold, the woman's son had been restored to life, cried out to the king for her house and her land. And Gehazi said, My lord, O king, this is the woman, and this is her son, whom Elisha restored to life. And when the king asked the woman, she told him. So the king appointed unto her a certain officer, saying, Restore all that was hers, and all the fruit of the field since the day that she left the land, even until now. May the Lord bless the reading of his word. Kwa hivyo yale mambo ambayo neema tukipokea inafanya, number one, it breaks the protocol. It breaks the protocols and it also breaks the barrenness. Nataka kuziunganisha mbili sababu zinahusiana ku break something. Maandiko yanasema verse 4 kwamba mahali tumesoma second chapter 4 verse 16 nasema, and he said, about this season according to the word, according to the time of life, thou shalt embrace a son. And she said, Nay, Lord, thou man of God, do not lie to me. So nimeanza, acha nianze verse 16 alafu tutakuwa tunafikia hayo maandiko yetu tumesoma tukiendelea baadaye. Na kuna mahali nataka kuanza kwamba huyu mtumishi wa Bwana anaongelesha mtu ambaye ni mama, na huyu mama amekaa akingojea mtoto kwa miaka mingi mpaka akakata tamaa na akasahau hiyo story. Kuna mambo ambayo yanatokea na mtu anakaa na anasahau hali yake, lakini huyu mama hata kama amesahau na hiyo story na akafunga hiyo chapter, wakati kuna kitu ambacho kilikuwa kwa moyo wake, wakati alijua kuna mtu wa Mungu anapita, akasema tumwalike huyu mtumishi wa Bwana, tumjengee chumba cha kulala na apate chakula. Na akasema huyu ni mtu wa Mungu, wakatafuta chumba na wakamjengea. Na maandiko nasema wakati aliulizia huyu mama afanyiwe nini, nikwambia neema ukichochea ama ukiprovoke the grace, the grace will respond. Now the response of grace brings good tidings. Kwa hivyo akauliza huyu mama afanyiwe nini? Kila mara ukinguza mtumishi wa Bwana nafsi yake huwa anauliza Bwana afanyiwe nini? Ananena baraka ambayo ni ya ajabu kwa maisha yako. Na ile baraka ambayo ananena inaweza ikabadilisha mambo ambayo yalikwama kwa maisha yako au juu yafanyike nini.
Kwa hivyo akauliza afanyiwe nini? Gehazi akasema huyu mama na mtoto, akamuita akamwambia njoo mama. Akamuuliza tukufanyie nini? Tuongee na wafalme kwa niaba yako. Akasema hiyo ni issue kidogo. Mimi I am a person who is among my people. Kwa lugha nyingine, hao wafalme nikitaka huwa nawafikia kwa urahisi. Na kwa hivyo akirudi, Gehazi akasema ana mtoto, akaitwa akaambiwa, wakati ujao, according to the times and season of life, utakuwa na mtoto. You shall nurse. Yule mama akakataa, hakuwa na imani, lakini sababu ameheshimu neema. Wakati mwingine kuna mambo ambayo yakiongea hata imani inakuwa inanyamaza, sababu huyu anaongea prophetically, anaongea kwa niaba ya Mungu. Kwa hivyo wakati anaongea, Bwana ni athibitishe huyu mama awe na imani asiwe na imani. This level ni declaration prophetically na Mungu ana establish. Kwa nini ambayo hahitaji imani yake hapa? Kile ambacho amefanya kinasababisha mambo makuu yatendeke hata kama hana imani ya kutosha. So huyu mama kwa nini anasema usinidanganye mtumishi wa Bwana? Kwa sababu anajua hali yake ama umri wake mahali umefika na yale mambo amepitia, alitafuta kwa njia zote ikashindikana, na huyu mtu wa Mungu amekuja kumwambia jambo hata alikuwa amesahau na akafunga hiyo chapter. Lakini hiyo ikuzuia neno la Bwana kutotimia. Kwa hivyo pengine Elisha alimjibu akamwambia, sikia, nimekuwa nikitumikia Elijah ambaye alikuwa anasimama mbele za Bwana ambapo hakuna jambo aliwezekana. Perhaps alimjibu hivyo. Tunajuaje? Tunaona 2 Kings chapter 3 verse 11, mfalme akisema kuna nabii mmoja anajibu, nasema kuna nabii mmoja alikuwa anamwagia, anamiminia maji, anamuosha mikono Elijah, na ambaye ni Elisha. Pengine tunaweza tukapokea neno kutoka kwake. Yaani huyu mtu alipokea hii neema kupitia kutumika. By the reason of the service. Sikia nikwambie jambo. Mungu anamwambia Elisha, go anoint three people. Enda uwatie watu watatu mafuta. Number one, Jehu to be king of Israel. Hazael to be king of where? Au mfalme wapi? Wa Shamu. Na kisha umutie Elisha mafuta achukue nafasi yako kuwa nabii. Alipotoka pale alikutana na mmoja na akamgonga na akapita. Na Elisha akamfuata. Kwa nini? Kama angemfuata perhaps hizi dimensions ange manifest. Mungu kile ameamurisha na kile huyu nabii wa Bwana anafanya ni kana kwamba hazingiliani, lakini by the reason of service ile anointing itamwangukia tena, itamwangukia kwa uzito sana, sababu ameitumikia. Ni kweli Bwana amesema tutiwe mafuta, ni kweli Bwana amekutia mafuta, lakini kuna dimension ya kutumika ili kile Bwana ameweka ndani yako kimanifest hata zaidi. Nasema wengine ambao unanisikia hapa, kuna mambo Bwana atayafunua kwa maisha yako mwaka huu, haukujua kama uko nayo. Wajua, unaweza ukafanya kazi, unaweza ukatumikia Bwana kama ndiko Njoroge, ukifikiria ndiko, na kumbe apostolic grace itaenda kufunuliwa na Bwana baadaye, kama ndiko ni Philip alikuwa anajua ni ndiko, lakini at the appointed time akawa ni ndio wakubalisha miji. Yule ambaye ni Stephen alikuwa just a deacon, lakini he became a general kwa sababu kuna dimensions Mungu anafunua. Nasema hivi kwamba vile watu wamekudefine, you are more than that. Watu wamekujua kama mwimbaji wa kwaya, lakini kuna zaidi ya hayo. Watu wamekujua kama pastor, kuna zaidi ya hayo. Watu wamekujua kama mtu fulani, lakini kuna dimensions zingine Bwana akakufunulia kwa jina la Yesu Kristo. So hii neema tunaongelelea maandiko inasema Akamwambia according to the times of season, utakuwa na mtoto kulingana na majira. I want to continue qualifying to break the protocol. Kwa hivyo ikavunja zinaitwa itifaki zile ambazo zilionekana haiwezekani, the impossible, the barriers at the appointed time according to the word of God, kupitia kwa mtumishi wa Bwana ikatimia na akawa na mtoto. Second Kings chapter 2 verse 19 nasema hivi, and men of the city said to Elisha, behold, I pray thee, the situation of this city is pleasant, as my Lord seeth, but the water is naughty and the ground is barren. Kwa hivyo wakati ametokea kwa mji baada ya kupokea the mantle, watu wakamwijilia. Sikia, wakati umepokea neema, umebeba neema, watu watakuja kwa mwangaza wako. Watu watakuja wakihitaji msaada na utakuwa na uwezo wa kuwasaidia. Na walipokuja wakamwambia, huu mji kama uonavyo ni mzuri, lakini maji yake ni mabaya na unazaa mapoza. Akasema hivi, and he went forth unto the spring, akawaambia leteni chumvi, na akaenda mahali kuna chemichemi, cast the salt there and said, thus saith the Lord, I have healed this water, there shall not be from henceforth any more death, nor barren the land. Akachukua chumvi na inaitwaje Kiswahili? I think ni mpowe, mabakuli. So akaiweka chumvi mpya na akaenda kwa chemichemi akatupa pale na akasema akatoka akaenda mpaka kwa chemichemi ya maji akatupa ile chumvi mmo ndani akisema, Bwana asema hivi. Sikia, Mungu hajamuongelesha, lakini kile atasema kwa sababu yeye ni mouthpiece of God, Bwana atathibitisha. Akasema, Bwana asema hivi, nimeponya maji haya, hakutakuwa tena hata wala kuzaa mapooza tena. Maandiko yasema, so the water was healed unto this day. Mpaka siku ya leo hayo maji yakapona kulingana na neno la Elisha ambao aliongea. Na huyu mtu amebeba neema ya yule ambaye alikuwa ametumikia ni Elijah. Naomba kwamba utabeba neema na utasema mambo na yatatimia. You shall decree a matter and shall be established. Sababu umebeba neema ambayo si ya kawaida. Hiyo neema itasababisha mambo na hali zipone kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hivyo it can break the barrenness of the land, break the barrenness of the woman ambaye alikuwa amesahau kwamba anaweza akapokea mtoto, na ikaponya nchi ikaponya nchi ambayo ule mji ambao ulikuwa ni barren. Number 2, it brings restoration ambayo ndio nimeongelelea, inaleta urejesho. Second Kings ambayo ndio tumesoma verse 1 downwards, ndio inaongelea urejesho. Huyu maandiko yanasema sababu huyu mama alikuwa ameguza neema. Elisha akajua prophetically kwamba kuna mambo yatabadilika, na yale mambo yatabadilika, kutakuwa na kiangazi. Bwana ataleta kiangazi kwa nchi. Sijui ni kwa sababu gani Bwana alikuwa analeta kiangazi. Perhaps walikuwa wamemkosea Bwana, perhaps walikuwa wameziacha njia za Bwana, lakini akamwambia kuna kiangazi kitakuja na kitakuwa na ni miaka 7. Kuna mambo yanapenda kujirudia. Wakati wa Elijah ilikuwa nini? Miaka 3 na nusu. Kukawa na kiangazi kwa miaka 3 na nusu. Lakini Elijah, sababu yeye amebeba double portion, wakati wake anatabiri kiangazi ya miaka 7. Anasema kutakuwa na miaka 7 ya kiangazi, na kwa hivyo wewe mama, sababu Bwana alikupa ufunuo na ukajua kuheshimu neema, enda mahali utaenda, hiyo neema ambayo nimebeba itakufungulia njia, hata kama ni kwa maadui, enda.
Kwa hivyo akapewa open check. Na yule mama akaenda kwa Wafilisti, kwa maadui. Mama naye pia alikuwa mwingine. Na kule ambapo ameenda kwa maadui akakubalika na akahifadhika yeye na jamii yake kwa miaka 7. Na maandiko inasema baada ya miaka 7, sababu alikuwa amejua siri kwa neno ya unabii, akaambia wale watu sasa ni bye bye, mimi narudi kwetu. Naona wakimuuliza, kiangazi imeisha, akawaambia najua, naelewa majira. Mimi ni mtu ambaye nafahamu majira na kuambia kwamba utakuwa kama wana wa Isakari, utatambua majira na nyakati. Huyu mama akajua prophetically. Unajua kuna mambo mengine ukielewa prophetically, you know you position yourself on what you to do. Lakini kama uko spiritually blind, hata ukiambiwa majira ndio haya, inakuwa ni ngumu kuona. Na kuambia kwamba Bwana atakusaidia, au utakuwa spiritually blind, utakuwa na uwezo wa kuona na kufahamu majira. So huyu mama akawaambia natoka naenda. Na aliporudi akaenda mpaka kwa mfalme kwa mambo mawili, apewe nyumba yake na ardhi yake. Hizo ndizo zilikuwa claims zake. Na wakati anafika akapata kwamba Mungu amemleta Gehazi pale kwa mfalme. Gehazi alikuwa na connection zingine pia. Ako kwa mfalme anasimulia hadithi, anasimulia jinsi mfalme ametamani kuelezewa mambo makubwa ambayo nabii Elisha alifanya. Yaani ametamani kuelezewa wakati ambao huyu mama anakuja. Na Gehazi akaanza kueleza, perhaps akaanza kusema kuna wakati nitumwa nikamfufue mtoto na nikaambiwa nisiongeleshe mtu, na mimi nikakimbia na fimbo yangu. Perhaps alikuwa ameongelesha mtu, hatujui. Pengine alikutana na mtu akamuuliza Gehazi, mbona uko mbio hivi, uenda wapi? Akasema, ngojea. Hatujui perhaps. Unajua Biblia haijaandikwa mambo yote. Kwa hivyo alipoekelea mkono yule mtoto ile fimbo, mtoto akawa akakufa zaidi. Lakini wakati Elisha alifika, mtoto akafufuka. Kwa hivyo Elisha anaelezea story na akaendelea kuelezea vile maji yaliponywa, akaelezea vile huyu mama alipokea mtoto. Na wakati anaelezea kufufuka kwa huyu mtoto, kabisha kwa mlango, akiangalia yule mama akaingia, akasema, mfalme, nahitaji mambo mawili, ardhi yangu na nyumba yangu. Sijakuwa kwa miaka 7. Kabla hajaelezea, Gehazi akaongea akamwambia, hata ile story nilikuwa nakwambia exhibit ndio hii imefika. Yule mtoto ambaye alifufuliwa ndiye huyu na mama ndiye huyu. Kwa hivyo yeye akawa sasa ameelezea na akaprove kile ambacho anaelezea ni cha ukweli. Kwa hivyo wakati anafurahia, sababu sasa pale, acha nikuelezee Gehazi alikuwa nani. Gehazi ni yule wakati Naaman aliponywa na Elisha akakataa yale mavazi na gifts, yeye alizifuata akapewa. Kwa hivyo hiyo inakuonyesha perhaps hii kitu, hii chapter iliandikwa kabla haya mambo kufanyika. To assume ilifanyika kabla hajakuwa mkoma. Na so inakuonyesha the spirit ambayo alikuwa nayo ya kupenda material things. Kwa hivyo wakati huyu mama amefika na ameelezea na ameprove, lazima huyo mfalme atatoa kitu kizito. Amen. Lazima huyu mfalme hatamuondoa bure tu, atamtendea jambo. So story yake kwanza hapo inanyamazia hapo, nafikiri walimalizana baadaye. Na sasa inaelezea yule mfalme akampokea yule mama na akaamrisha yule mama arejeshewe nyumba yake, number 1. Number 2, arejeshewe shamba lake. Number 3, arejeshewe mavuno yote ya miaka 7. Nimekwambia urejesho ukija unakuweka mahali ambapo unafaa kuwa, si mahali yani inakuleta mahali unafaa kuwa. Huyu mama hiyo miaka 7 alifaa kuwa anavuna, alifaa awe na nyumba na alifaa awe na ardhi yake.
Kwa hivyo akarejeshewa zote. Kwa sababu gani? Ile neema aliheshimu ile miaka, na ile neema ilipomnenea na akatii, bado iko juu yake. Kwa hivyo ikamletea urejesho ambao ni wa ajabu. Hata kule alikuwa bado anaendelea vizuri, na alipofika huko akarejeshewa, ikawa ni bonus. Naomba kwamba ile neema ambayo unapokea hapa, ambayo iko juu ya hii nyumba, ile neema ambayo inafanya juu hapa, tukimtumikia, tukiendelea kutumikia, itakuwa juu yetu na itatufanyia kazi mahali ambapo tutaenda, ikakuletea urejesho ambao ni wa ajabu kwa jina la Yesu Kristo. So grace inaleta urejesho, inaleta urejesho wa mambo ambayo yalifanyika miaka mingi na ukasahau. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, huyu mama kwa miaka 7 alikuwa hata amesahau kana kwamba anaweza akapokea hata mazao, lakini akapokea urejesho wa miaka 7. Naomba Bwana akakuletea urejesho wa miaka 7 hata mwaka huu na mwezi huu wa 6 kwa jina la Yesu Kristo. Sema huyu mama akaingia kwa majira ambayo hakuwa anatarajia. Naomba Mungu akakufungulie milango ambayo hata huko unafikiria itafunguka mwezi huu wa 6 kwa jina la Yesu Kristo. So huyu mama alikuwa amesahau kuhusu mtoto. Sijui ni nini umesahau. Neema itakuwepea yale ambayo hata utarajii. Pengine ulingojea na ukachoka. Neema ya Bwana itakusababisha uyakumbuke. Amen. Mengine hujawahi ya conceive in your spirit, in your mind. Kibali cha Bwana ama neema kinakufanya yafanyike hata wewe ushangae. Wajua Esther hakuwa amewahi kufikiria kama anaweza kuwa queen. Haikuwa imeumbika kwa maisha yake. Mary the little girl hakuwa amefikiria kama ni yeye, mpaka wakati malaika alimletea breaking news. Naomba huu mwezi wa 6 Bwana akakuletea breaking news ambazo ni nzuri kwa maisha yako. Akaambiwa you are highly favored na Bwana yu pamoja nawe. Unajua Mungu akiwa pamoja nawe, hakuna kitu ambacho ni kigumu ama kinaweza kikashindikana mbele za Bwana. Amen. So number 3, what grace does. Ama neema ukipokea kile itafanya. Number 3 ni kwamba it brings preservation. Kibali kinaleta kuhifadhika. Wakati uko na kibali juu yako, mahali wengine wanaangamia utahifadhika. Maandiko inasema Genesis chapter 6 verse 7 kwamba and the Lord said, I will destroy a man whom I have created from the face of the earth, both men and the beast, and the creeping things and the fowls in the air, for it is repenteth me that I have made them. But Noah found grace in the eyes of the Lord. Wakati Mungu anasema nitaondoa wanadamu kwa ardhi, nitamalizana nao mpaka wanyama hata wanyama hawajui chochote. Maandiko inasema mtu mmoja akapata neema ambaye alikuwa anaitwa Noah. Now, nilikuambia jambo moja ya kupokea kibali ama neema ni kutembea kwa utakatifu. Maandiko inasema Noah was blameless and righteous before the Lord. Abraham chapter 17 Genesis, Mungu anamwambia walk before me and be blameless. Abraham, kuna kibali nataka niwekeze ndani yako, lakini condition, walk before me and be blameless. Naye Noah naambiwa he found grace, kwa maana alikuwa righteous, alikuwa mtu ambaye ni mkamilifu mbele za Bwana. Ukamilifu na utakatifu zitakufanya ubebe neema mbele za Bwana, na ile neema ambayo unabeba mahali wengine wanaangamia, hiyo neema itakufanya ukuwe preserved, itakufanya uhifadhike. Judgment itakuwa averted by the reason of grace upon your life. Wakati wengine wanaharibiwa, Noa akapata kibali mbele za Bwana na Mungu akatafuta jinsi ya kumuhifadhi. Amen.
Tuko point namba ngapi? Namba 3 ama namba 4? Namba 3. Ndio hiyo tumesema nini kuhifadhika. Namba 1 tumesema ni gani? Tumesahau. Number 1, it breaks barriers and protocol. Number 2, it brings restoration. Number 3, preservation. Number 4, tumesema it opens unusual doors. Milango ambayo hatutarajii ama yenye hukujua, yenye ulikuwa umesahau kama huyu mama, inafunguliwa kwa neema. Yale ambayo kama hata huyajui kama Esther na huyu Mary, inafungua mlango pa ghafla. Unashangaa ni mimi ama ni mwingine. Unashangaa ingewezekanaje kwa. Na hiyo ndio maombi yangu mwezi wa 6, kwamba Mungu akakushangaze kwa jina la Yesu Kristo. Number 5, grace will give you divine speed. Itakupea mwendo kasi ambao ni wa kiungu. Maandiko inasema First Kings chapter 19 and verse 15 to 16. And the Lord said unto him, Go, return to thy way to the wilderness of Damascus. And when thou comest, anoint Hazael the king of Assyria. And Jehu son of Nimshi shall thou anoint be king of Israel. And Elisha son of Shaphat of Abel-Meholah shall thou anoint to be prophet in thy room. Divine speed. Huyu ni Elijah anapewa maagizo kwamba akawatie watu watatu mafuta. Mmoja Jehu au mfalme wa Israeli, Hazael to be king of Syria, and Elisha to succeed him as a prophet. Na napenda wakati alimtia Jehu mafuta, maandiko inasema it came to pass that at that time, that it came to pass that him that escaped the sword, sorry, it shall come to pass, chapter 19 verse 7, it shall come to pass that him that escaped the sword of Hazael shall Jehu slay, and that escaped from the sword Jehu Elisha slay. Ukisoma pale utaona alipomaliza, at the end of it all, takupea assignment hapo, utaenda usome hiyo chapter ujue kama aliwatia mafuta wote ama alifanya nini. Lakini nataka niongelee Jehu kwamba huyu Jehu hakufanikiwa kutiwa mafuta na Elijah. Lakini wakati baada ya miaka mingi Elisha akatambua. Acha nielezee vizuri. Maandiko inasema Elisha akatambua kuna kazi ambayo inafaa ifanyike, na akaenda akaita mmoja wa wana wa nabii akamwambia, enda umuite Jehu ambaye ni komanda, umtoe katikati wa wengine, muweke kwa chumba, chukua pembe yako ya mafuta ukamtie mafuta na umtangaze kuwa mfalme na ukimbie. Kwa hivyo yule kijana akatoka pale akaenda kama nabii ambaye haeleweki. Kwa hivyo wakati anaingia kwa ile station ya commanders, watu hawana wasiwasi kwa sababu akai kama nabii kama Samueli. Na alipofika anakaa ordinary, akamtoa katikati ya wengine na akamtia mafuta, akamwambia, I have a message for you commander. Akamuuliza, oh, among us we are all commanders. Akamwambia, you commander, na kuomba kwamba haya majira Bwana atakulocate specifically mahali huko, kwamba hata neno la Bwana alitayumbayumba, litakukunjia wewe wa Nyali West. Katikati ya wengi Bwana atakusingle out kwa wema.
Na akamtoa pale na akaenda akamtia mafuta na akamtangaza na akakimbia kulingana na maagizo. Na watu walipomuuliza huyu mtu ambaye ni kichaa anakuambia nini? Alipowaambia, the Roho wa Bwana akawaingia na wakamtangaza Jehu, na akaanza mwendo kazi wa kuangamiza nyumba ya Ahab. Huyu komanda alikuwa anatumikia mfalme ambaye alikuwa ni muovu. Anatumika kazi ambayo hataki, lakini sababu ako duty anafanya. Kwa hivyo wakati mafuta yamemwijilia, akaingiwa na mwendo kazi wa kutimiza the assignment, na akaenda kwa speed kuangamiza ile jamii ambayo ilikuwa na uovu kulingana na neno la Bwana. Kwa hivyo wakati grace iko juu yako ama mafuta yamemwijilia, anafanya mambo kwa mwendo kazi. Kisha Elisha akatoka hapo akitembea, akakutana na messenger ambaye anaulizia kuhusu mfalme mwingine ambaye alikuwa mgonjwa sana. Huyu messenger anaitwa Hazael. Alipomuona Mungu akaongea, akakumbuka in the spirit, oh, huyu bwana nikimwangalia na macho ya kinabii anafaa kuwa mfalme. Kuna kitu Elijah alisahau, lakini majira yamefika, akamnenea neno. Na maandiko yanasema the following day. Sikia, hii neema ikija inafanya mambo na the following day ama that very hour. Huyu Jehu alipotiliwa mafuta, sababu grace imetumana na sikia, wakati mwingine Mungu hatatumana watu ambao wako na public opinion wa kuletea message, atatumia hao tu ambao hawafanani. Kwa hivyo ni wewe ukuwe makini, upokee na ukimbie na neno la Bwana. Huenda hatatumia nabii ambaye ako na madevu kama Samueli, lakini ukipokea neno la Bwana, hata kama atatumia huyu kijana ambaye alikuwa eleweki, wewe pokea neno la Bwana, itakufikisha kwa hatima yako. Kwa hivyo akapokea neno, Jehu akafanyika. Kama Jehu angepuuza huyu kijana huyu sana, anaitwa son of prophet, angekaa akiwa komanda maisha yake yote, angefikia kuwa mfalme, angefikia. Lakini sababu neno la Bwana lilikuwa ni neno la miaka mingi, wakati mafuta yamekuja kuactivate, akaingia kwa office that very same day. Inaitwa speed. Hazael wakati aliambiwa huyu mfalme namuona, sababu ametoa sadaka ni sawa, lakini sababu ya sadaka, sikia sadaka inaona atapona, lakini atakufa. Alipotoka pale akamwambia nimeambiwa utapona, lakini the following day akamfunika na akafa na akaingia kwa ufalme. Why? Speed. Naomba Bwana akakupea speed ya kuingia kwa hatima yako. Kile ambacho umengojea miaka mingi, mahali kimekwama, Bwana akaorchestrate mambo ili ukaingia kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema Second chapter 8 verse 14 nasema, so he departed from Elisha and came to his own master and said, what said Elisha to thee? And he answered, he told me that thou shalt surely recover. Huyu ni Hazaeli anarudisha ripoti, anamwambia amesema utapona. And it came to pass in the morrow, asubuhi yake, kesho yake, that he took a thick cloth and dipped it in water, weka kwa maji, and spread it on his face, na akamfunika. Sijui kuweka kwa maji na kufunika uso ni muujiza gani? So he died. Hiyo akakufa hivyo. Sikia, kuna mambo mengine. Maandiko yanasema wakati mfalme Uzia alikufa, Isaya alimuona Bwana. Kwa hivyo wakati huu mfalme alikufa, Hazaeli akaingia kwa ofisi. Kuna mambo mengine lazima yakufe usiku wa leo ili uingie kwa hatima yako. Mambo mengine ambayo yamesimama kama mfalme na yatangazia yakaanguke, yakakufe, yakakupee njia ya kuingia kwa hatima yako. Grace will not rest mpaka ihakikishe umeaccomplish your purpose in life. Hautakaa kukwama miaka yote. Haya majira anatangaza ya kwamba neema ya Bwana ambayo si ya kawaida ikakusababishe kuingia kwa majira na kwa hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Asifiwe sana. Sinisimamie hapo. Sinisimamie hapo. Hazaeli alikuwa tu ni messenger, alikuwa ametumwa, lakini hatima yake ilikuwa kubwa. Alikuwa Mungu amemwekezea akuwe mfalme kwa miaka mingi, na Elijah akatumwa, lakini somewhere kukawa na akufikisha. Kwa hivyo akakaa akiwa messenger wakati Mungu alimtangaza kuwa mfalme. Jehu akakaa akiwa komanda kwa miaka wakati Mungu alisema mbingu ilipitisha yeye ni mfalme. Lakini wakati ili neno liwafikia, sikia, kuna mambo ambapo utakaa level moja mpaka upokee neno la Bwana. Ukipokea ile neno na activate, mambo yanaanza kufanyika kwa njia ambayo hutambui. Ndio maana wale ambao wanapuuza the gathering ourselves together, kuna mambo makubwa wanakosea. Kuna neno utaipokea moja, sasa inaweza kuwa hata naongea kitu ambacho maybe hakina uzito kwako, lakini nikiendelea kuiongea, Bwana anakuongelesha kitu kingine tofauti. Ile neno ambayo naongea ina trigger kitu kingine ambao naongea, Mungu ukienda kuifanya italeta matokeo, kwa sababu ndio appointed time. Au amekaa akiwa komanda, lakini Bwana amemtangaza kuwa mfalme. Amekaa akiwa messenger, lakini yeye ni mfalme. Wakati neno limefika, Bwana akaiharakisha, neema ikaiharakisha itimie. Naomba haya majira neno la Bwana halitakawia. Naomba Ezekieli 12:28 ikatimie kwa maisha yako, kwamba neno la Bwana halitacheleweshwa tena. It will not be postponed. Litafanyika na Bwana akakuwezeshe kuingia kwa hatima yako mwezi huu wa sita, ukaanze kuingia kwa milango mikubwa mwezi huu wa sita 2025 kwa jina la Yesu Kristo. Kile ambacho Mungu alikupangia. Wajua wakati mwingine watu nafikiri alikuwa anasikia wasiwasi, lakini hajui afanye nini mpaka neno la Bwana nasema the entrance of thy word brings light. Lilipokuja likaleta mwangaza. Naomba kwamba neema itakupeleka, itakuasha to your destiny, kwamba hauta stagnate siku ingine, hautakaa mahali pamoja. Wakati kuna level ingine utaingia kwa urahisi kwa jina la Yesu Kristo. Unajua kile kinaleta utofauti ni kile mtu anajua, number one, na how you perceive. Kuna watu wana macho na hawaoni, kuna watu wana masikio na hawasikii. Lakini angalia hivi, tuangalie kitu. Huyu mama, the Shunammite woman, aliona nabii anapita, she perceived something na akaanza kufanya jambo, na kupitia kuona kwake na kuanza kufanya mambo, si nabii alirequest, aliona. Na kuombea utakuwa na macho ya kuona na utakuwa unachukua hatua, kwamba hautaona neema ikupite, utaikimbia. Acha niwaelimishe kitu kidogo. Watu wao wanaona papa, wengine anajificha, lakini hata kama utamuona ukiwa kwa mbushi, kimbia umsalimie, na kama kuna kitu panda, sema amen. Kama mtakutana ama mama, utamuona supermarket, hata kama ufanani, nenda umsalimie. Siku moja nilikuwa pale supermarket na hakujua, nikaona mama ndio huyo ako na trolley, nikakimbia hapo nyuma nyuma ndio nimsaidie nipate ile baraka. Akifika kwa gari ndio huyo, nikamsalimia. Hata sikumsalimia nini shalom, au sikutaka kutambulika, sikuwa msafi, lakini nataka ile neema. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo nikatokea kama Good Samaritan, si kama mshirika. Na nikasaidia, tukaweka kwa nini, tukaweka vitu, akaniambia Bwana akubariki, akasema amen, na nikatoka haraka, sababu sikuwa nafanana kama mtu wa JCC. Lakini ile baraka ni sharti na ni lazima niipokee, sababu yeye anijui, lakini mimi nimtambua. Kwa hivyo nakwambia, ukiona neema yoyote, jaribu kwa vyovyote vile upate kakitu. Hata kama hali yako mahali huko ufanani, angalia what you can do. Usijifiche, pengine kile ambacho unapuuza ndio anahitaji. Yeah.
Hicho ambacho na mingionea angeanza kung'ang'ana kutoa vitu vizito akiweka kwa buti, lakini mimi ndio hapo nafurahia na nikapokea baraka. So kile ambacho umeona mwangaza ukapata ufunuo. Najua na kuombea utakuwa na macho ya kuona, sababu ni baraka. Yaani huo unaweza ukaona ukasema hii carpet ni chafu, na ukachukua tu ukafagia. Hiyo ni baraka. Kuna mwingine mtaona watu 10 na wataiacha hivyo hivyo. Lakini hizo ndizo vitu vidogo vidogo vinaleta utofauti. Huo unaweza ukaona ukasema na hii compound haikai vizuri, ukaongea ukaondoa tu vitu vidogo. Huo unaweza ukaona ukasema kunanyesha, acha nichukue ndoo niangalie hapo bila kuambiwa na mtu. Huo unaweza ukaona ukasema hii nyumba ya Bwana ni chafu, acha nifagie. Hizo ndizo vitu vina attract grace. Ndizo mambo madogo madogo yanaleta utofauti. Huyu mama aliona akasema, yule mtumishi wa Bwana hata chakula, acha chakula sahani tu, akamwalika. Hata akaenda fadha kanyumba, single room, ilikuwa na vitu vitatu, meza na kiti na taa. Hizo si ni vitu rahisi. Na huo wakati ni hiyo miaka sijui taa ilikuwa gani na sijui hiyo meza ilikuwa inakaje, lakini vitu vitatu ikasababisha maisha ya huyu mama yabadilike kabisa. Ule ambaye alikuwa anaonekana kwamba mambo iko sawa, ikamsababisha apokee mtoto, na wakati wa kiangazi akahifadhika. Acha tumalizie hivi. Verse chapter 2 Kings chapter 3 verse 11 inasema, but Jehoshaphat said, is there not a prophet of the Lord, that we may inquire of the Lord by him? And one of the king of Israel servants answered and said, Here is Elisha, son of Shaphat, which poured water on the hands of Elijah. Namalizia kusema hivi, maneno ambayo yananenwa na mtu ambaye ako juu yako ya neema huwa yana uzito na yanakusababisha upokee neema. Huyu Elisha alipokea neema kwa kupitia kutumika na kupokea neno kutoka kwa nabii Elisha. Joshua alipokea the mantle kupitia kwa kutumikia na uaminifu Musa. Maandiko yanasema inaongea kuhusu anaitwa nani? The King of Salem anaitwa nini? Nataka kuniponyoka kwamba Melchizedek alipokutana na Ibrahimu, ambaye Melchizedek naambiwa hana mwanzo, hana nyuma, ana mzazi, hana genealogy, hana lolote, ambao ni mfano wa Kristo ama the type of Christ. Kwa hivyo ni Yesu mwenyewe, in other words, kama tungemweka tunasema ni alikutana na Yesu, lakini si Yesu yule ambaye at that juncture alijitokezea kama mfalme wa amani ama the King of Salem na akambariki. Kwa hivyo yale maneno ya baraka ya neema ikamsababisha Ibrahimu akuwe mkuu, ikamsababisha mambo yake yakaanza kufunguka. Sikia, baada ya kutokana na hii mfungo na hii vita ambavyo Ibrahimu ameshinda na akabarikiwa, akatoa fungu la 10. The greatness of Abraham began. Milango ikaanza kufunguka. Enda usome hiyo chapter. Baada ya hapo, yale mambo ambayo yalikuwa maneno ndio yalianza kutimia. Mambo ya kupokea mtoto, ahadi zikaanza kutimia kwa sababu ya maneno ya neema ambayo yamenenwa yakaactivate. The words of grace activates the prophetics ama whatever is in you. Na ninakuombea majira kwamba neema ya Bwana itafanya kazi kwa maisha yako kwa njia ambayo si ya kawaida, kwamba utatembea na kibali ambacho si cha kawaida kwa maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Tunaweza tukasimama kwa miguu yetu. Nataka tumalize mapema na najua Bwana atatubariki. Nasema nataka tumuombe Bwana jambo. Sina shaka, sina shaka. Huu mwezi wa 6 It is not about the number. It is about what is conceived in the realm of the spirit. Kwamba kuna mambo mazito ambayo yako kwa ulimwengu wa roho kwa ajili yetu sisi wa Nyali West. Sema amen. Na ningependa umwambie Bwana, kama kuna mambo utabadilisha, acha yaanze kubadilika kwa maisha yangu siku ya leo na hii wiki ambayo tunaingia. Umwambie Bwana, ile milango ambayo imekatalia miaka mingi, acha ikafunguke. Yale mambo ambayo siyajajua, acha yakaanze kutimia kwa maisha yangu. Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, naomba neema yako ikawe juu ya maisha yangu. Naomba kibali chako kikawe juu ya maisha yangu. Naomba Bwana, milango ambayo imefungika miaka mingi, mahali ambapo Bwana nimekaa kana kwamba nimekwama, napokea neema ya kukwamuka na kwenda mbele. Napokea uwezo wa kuvunja kila nira. Napokea uwezo wa kupaka matai. Napokea neema ya kwenda mbele kwa jina la Yesu Kristo. Naomba huu mwezi wa sita Bwana ukao mwezi wako wa kufanya mambo kitofauti, wa kuinuka kwa jina la Yesu Kristo, wa kuondoka kutoka kwa kila aibu. Neema ya Bwana ikanisababishe kuinuka viwango na viwango, kutoka na kuingia kwa hatima yangu katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba mkono wako ukawe juu ya maisha yangu na milango ikafunguke kwa jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako muombe Bwana jinsi ambavyo unasikia kwa roho yako. Sijui ni mambo gani ambao umekuwa ukitarajia kwa muda mrefu. Hawa watu walingojea kuwa wafalme, walingojea neno la Bwana litimie at the appointed time. Naomba Bwana akaweke speed. Naomba Bwana akakuwekea mwendo kasi wa kuingia kwa hatima yako, ya kuingia kwa hiyo biashara kwa vishindo, ya kuingia kwa milango iliyofunguka, milango ikafunguke ya ndoa, milango ikafunguke ya biashara, milango ikafunguke ya kifedha kwa wepesi, ikafunguke kwa mwendo kasi katika jina la Yesu Kristo. Milango ya kimataifa ikafunguke, milango ya ajabu, neema ya Bwana, kibali cha Bwana kikasababishe milango ikafunguke kwa maisha yako. Huu mwezi wa sita na kuendelea, ukamuone Bwana kwa njia ya kipekee, ukaone ukuu wa Bwana, ukaone baraka za Bwana. Ikawe ni mwezi ambao wa kukubalika mbele za Bwana, kwa maisha yako kubadilika, kwa maisha yako kupokea turnaround. Yale mambo ambayo yamefichika ndani yako Bwana yakayafunue kwako katika jina la Yesu Kristo. May every potential be unlocked in your life in the mighty name of Jesus Christ. Every gifting be unlocked in Jesus' mighty name. Kila neno la kinabii likaanze kutimia mwezi huu, kwa miezi minne ijayo, ukatembea na kibali cha Bwana kwa njia ya ukuu kwa jina la Yesu Kristo. Kama unaweza ukapokea, elevate your spiritual antenna and receive it in Jesus' mighty name. Tangaza kwamba, prophesy over yourself. Jitangazie kwamba mwezi wa sita utakuwa na tofauti kwa maisha yako. Tangaza kwamba miezi ijayo itakuwa ya kibali, kwamba utaona Bwana kwa njia ya ukuu. It is written, you shall decree a matter and it shall be established for you. Naomba utanyamaza, naomba utakaa kana kwamba uelewe majira, kwamba Bwana akakutendee, nao ukawe na wimbo mpya kwamba Bwana amenitendea, kwamba majira kama haya Bwana alinijilia na akanitendea. Makalabalosia labagota paka ya. Bwana ninakuhitaji, Bwana ninakuhitaji. I wait on you, Lord. We wait on you, King of Glory. Kila milango ambayo imekaa kama ya shaba twaitangazia kufunguka. Kila kuta zimetuzuia zianguke kwa jina la Yesu. Kila jeshi imesimama mbele yetu tunaifukuza kwa jina la Yesu Kristo. By the help of the Lord we run that Lord trooper in the name of Jesus Christ, and by the help of the Lord we shall not scale a wall in the mighty name of Jesus Christ. Hekapaya labadosa katama. Bwana, tukapokea msaada wako majira haya Bwana, ukaonekane kwa njia ya ukuu. Natangazia Nyali West, pokea muujiza wako, pokea muujiza wa ushindi, pokea milango iliyofunguka, pokea neema na kibali, pokea neema na kibali. Hii wiki ukatembea na kibali cha Ajabu, ukatembea na nguvu za Bwana juu ya maisha yako, ukatembea kwa milango iliyofunguka ile ambayo ilikatalia miaka mingi, na ifungua kwa upeo wa rohoni kwa jina la Yesu Kristo. And by the reason of favor, let them open up in the mighty name of Jesus Christ. We give you glory, we give you honor, we praise you, Lord. You faithful, you are mighty, you are great. I pray if there be anyone sick, I command the sickness to die a natural death. I declare healing in totality in the mighty name of Jesus Christ. I declare restoration of health, restoration of businesses, restoration of life, restoration of businesses, restoration of destinies in the mighty name of Jesus Christ. We thank you, we worship you, we give you glory. Chochote ambacho kimesimama kama Bwana nguzo mbele yetu, kama mlima, kama ukuta, na kiangusha majira haya katika jina la Yesu Kristo. We give you praise, we give you honor. Kila mfalme ambao Bwana amesimama kupokea, amekaa kwa nafasi yetu, tunamuondoa kwa jina la Yesu. Kila system zimesimama ziondolewe kwa jina la Yesu Kristo. Kila tawala zote za kuzimu tunazitingisha na kuziondoa katika jina la Yesu Kristo. Tunapokea neema na kibali Bwana cha kuingia hatima yetu. Huu mwezi wa sita ukalete matokeo mema, ukalete baraka kwa Nyali West, ukalete baraka kwa maisha yako, ukalete baraka kwa maisha ya wapendwa katika jina la Yesu Kristo. Kukawa Bwana na furaha na shangwe, ukalete kicheko katika jina la Yesu Kristo. Utukuke mfalme wa ajabu, matendo yako ni mema, matendo yako ni makuu. Kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Mpe Bwana makofi ya shangwe. Kama umepokea, mpe Bwana makofi ya shangwe na vigelegele.